Bana, Spotify imetoa orodha ya nyimbo ambazo zimeongoza duniani kwa kusikilizwa zaidi kwenye platform yao pamoja na fedha ambazo zimetengenezwa kupitia nyimbo hizo kuanzia mwezi wa kwanza mwaka 2023 mpaka mwezi wa kwanza mwaka 2024. Guess what? Calm Down bana, Calm Down Remix ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana. Kwanza tukianza na Calm Down yenyewe kabla ya kufanyiwa remix, ilienda sana kupitia TikTok, wapi kila mtu alikuwa anasikiliza, ilikuwa ni ngoma kali, lakini baadaye Selena Gomez akaja akamtafuta Rema na kumwambia, "Yo, nimependa hii ngoma, let us do something." You feel me? Basi Calm Down Remix ikatoka na ni miongoni mwa nyimbo ambazo zinapatikana kwenye orodha ya Spotify ambayo imefanya vizuri sana sana sana, na kama ulikuwa haufahamu ni kwamba imeshika nafasi ya 8 kwenye zile ngoma ambazo zimesikilizwa zaidi duniani. You feel me? Na hizo nyimbo tu ya Calm Down, ya Calm Down Remix ambapo humo ndani yuko Rema pamoja na Selena Gomez imeweza kutengeneza shilingi bilioni 7.6 za Kitanzania. Sijui unanielewa? We're talking about billion hapa. Bilioni 7.6 ndio ngoma hiyo ya Calm Down Remix imeweza kutengeneza. Sasa hapo bado hatujaweka Calm Down kama Calm Down. You feel me? So shout out kwa Rema, shout out pia kwa Selena Gomez. Ngoma ni kali na nafurahi kuendelea kuona wasanii wa Marekani wakiwa wanaendelea kusupport mziki wa Afrika. Bado tuendelee kufanya vizuri. Natamani Diamond Platnumz asiendelee kuwa peke yake, kwa sababu ukiangalia kibongo bongo yeye ndo bado anaendelea kutukimbiza kwenye maeneo mengi tu. You feel me? Wasanii wako wengi, hebu tuendelee kukaza, tuendelee kufanya kazi kwa bidii, na the end of the day tutakuja kutisha kwenye ma platform makubwa kama ya ma Spotify na mengine mengi. Mimi naitwa Suzy aka Sorry Baby, hapa ni E Updates kupitia PMTV.